Bwana, last time nilikwambia kwamba ukiingia katika Play Store ama App Store utakutana na application mbili za Sokoni Kwetu. Ipo ambayo imeandikwa tu Sokoni Kwetu na kuna nyingine imeandikwa Vendor Sokoni Kwetu ama Sokoni Kwetu Vendor. Sasa ile Sokoni Kwetu ni kwa wale watu ambao wanataka kununua bidhaa. Kwa hiyo unaingia pale unaoda bidhaa yako and then unaletewa hiyo bidhaa yako. Na hii nyingine ambayo ni Vendor Sokoni Kwetu, hii ni kwa wale watu ambao wanataka kuuza bidhaa zao. Kama wewe una bidhaa yako unataka kuuza, huwezi kuuza kwenye ile application ya Sokoni Kwetu ya kawaida. Unaenda kuuza kwenye ile application ya Vendor, Sokoni Kwetu Vendor. Kwa hiyo unaenda kuuzia kule. Kwa hiyo ukiingia kule ndo unaweka bidhaa yako, watu ambao wanataka kununua wanaingia katika ile application ya Sokoni Kwetu ya kawaida. Kwa hiyo ukifungua application ile ya Vendor Sokoni Kwetu, mwanzo kabisa kwanza itakutaka kuregister. Kwa hiyo utaweka namba yako ya simu pale, utajaza information zako, jina, nini, utafuata hizo process. Ni rahisi sana, ni kama vile kwenye application ya Sokoni Kwetu ya kawaida. Kwa hiyo unajaza pale information zako and then sasa itafunguka hiyo page ya Sokoni Kwetu. Ukiangalia jinsi ambavyo inafunguka, inaonekana katika muundo huu hapa. Juu kabisa kuna sehemu ya profile, kwa hiyo una edit profile yako. Kwanza kuna store name, hiyo store yako unahitaji, kwa sababu inategemea kama umejisajili ni individual ama kama ni company, wewe mwenyewe unajaza pale jina la store. Kwa mfano hapa mimi nimeandika Snashtz, unaandika kabisa Snashtz store, au kama ni sijui ni nani store, unajaza chini pale kuna store location. Hiyo location inapatikana wapi? Mimi nimeandika hapa mfano Moshi. Kuna sehemu unaandika description, unaelezea hiyo store yako inauza kitu gani, ni kitu gani ambacho kinauzika katika hiyo store yako. Ni watu ambao mnauza simu, ni watu ambao mnauza TV, ama ni store ya nguo, ama ni store ya pasi tu peke yake. Wewe mwenyewe unaandika chini, unaweka email yako kwa ajili ya hiyo store, and then baada hapo una update. Kwa hiyo hiyo profile yako inakuwa inajieleza kabisa kwamba ni Snashtz store ambayo inapatikana Moshi, ina deal na vitu 1 2 3, lakini pia email yao ni hii hapa. Baada pale kuna sehemu imeandikwa buy from Sokoni Kwetu. Buy from Sokoni Kwetu ni kama sasa unataka kununua katika ile application ya Sokoni Kwetu. Kwa hiyo ukiingia hapa sehemu ambayo imeandikwa buy Sokoni Kwetu inakupeleka moja kwa moja kwenye page ile ya katika ile application ya Sokoni Kwetu. Kwa hiyo ukiingia katika buy from Sokoni Kwetu moja kwa moja inakupeleka kule kama unataka kununua kitu kule. Ukiangalia chini kuna sehemu imeandikwa total visitors, kwamba ni watu wangapi ambao wametembelea akaunti yako ya Sokoni Kwetu Vendor. Kwa watu ambao wametembelea kupitia ile akaunti ya Sokoni Kwetu ya kawaida, watu ambao wameingia kule, jinsi ambavyo wanatembelea, wewe unaona kabisa list ya watu ambao wametembelea. Mimi hapa hamna kwa sababu hii ni ya kwangu, ni mpya, nimefungua, kwa hiyo sijapost kitu chochote, hakuna mtu yote ambaye ameingia katika akaunti yangu, katika sehemu yangu, katika store yangu hamna mtu ambaye tayari amenitembelea kwa sababu hamna product. Baada pale kunaandikana idadi ya product ngapi ambazo umeziweka, kuna order ngapi ambazo umezichukua, order ambazo ziko kwenye process, order ambazo zipo njiani, order ambazo tayari zimefika, unaona pia order ambazo zimekataliwa, watu wamecancel, unaona. Lakini pia unaona jumla ya mauzo yako na mauzo ambayo umeuza kwa siku hiyo. Unaona kabisa kwamba kwa siku mimi nimeuza labda shilingi 50,000, lakini jumla toka umefungua akaunti yako mpaka leo umeuza shilingi ngapi? Wewe mwenyewe utaangalia, utaona okay, toka nimefungua application ya Sokoni Kwetu Vendor nimefanya biashara kwa mwezi mzima nimeuza labda takriban milioni 6. Kumbe of course ni application nzuri. Wewe mwenyewe utaangalia utaona okay, hii inanifaa sana. Na of course nikwambie tu ya kwamba ukiwa na hii application ukafanya biashara humu, ni rahisi sana watu kudeal na wewe, kwa sababu wale watu ambao wanaingia pale wanaona product yako kwa urahisi zaidi kuliko kufanya masoko kwenye njia nyingine. Na ukishuka chini kabisa kuna sehemu imeandikwa home. Home ni hiyo page ambayo unaiona. Baada pale kuna sehemu ya product. Sasa product hapa, kama unataka kuupload product yako, kuna sehemu chini ukiangalia kuna duara ambayo ina alama ya jumlisha. Kwa hiyo pale ni sehemu ya kuupload. Juu kabisa kuna sehemu ya picha. Kwa hiyo unachagua picha ambayo unataka kuupload. Kama ni picha ya TV, unatafuta hiyo picha ya TV unaiweka pale. Baada ya pale chini kuna sehemu imeandikwa product name, unaandika hiyo product inaitwaje. Baada ya pale bei yake chini enterprise unaweka, lakini unaweka katika mfumo wa Tanzania shillings, unaweka kwa hela ya Tanzania. Kama ni dola wewe mwenyewe unakuta convert. Baada ya pale kuna product size, lakini hii ni option. Option ni kwamba sio lazima. Lakini chini pia kuna sehemu imeandikwa product color. Rangi ya hiyo product sio lazima, kwa sababu pale ambapo umeweka picha mtu anajua kabisa hii TV ni nyeusi, hii TV ni nyeupe. Na kuna sehemu imeandikwa add product attribute, na kuna sehemu imeandikwa add product attributes. Hapa kuna baadhi ya vitu unajaza kama vile brand, memory, hiyo product yako ina ukubwa gani, material gani ambayo imetumika, design, dimension, content, smell, kama ni chakula kina harufu gani, kina taste gani, wewe mwenyewe unaangalia packaging yake ikoje, unajaza hizo attribute ambazo na unaingia katika sehemu ya add attributes unajaza. Chini kuna sehemu imeandikwa enter Product discount, kama kuna discount unaweka bana, hii TV inauzwa shilingi fulani lakini kwa discount ya 20%. Unaweka pale description, unaelezea TV labda ni used, ni mpya, unamwambia mtu. Enter quantity, unajaza quantity yake. Alafu na sehemu imeandikwa select product main category. Kuna category ambazo ni main kabisa, unaangalia hiyo product yako inakaa katika upande gani, kwenye computer ama kwenye computer accessories, kwenye main watches, kwenye phone, main fashion ama women fashion. Wewe mwenyewe unaangalia ni sehemu gani ambapo hiyo product inakaa. Alafu kuna subcategory. Subcategories unachagua hapo, una search kama unaona category ambayo kwenye main category hujaona, kwa unaingia katika subcategory hapo, unachagua, unaweka hiyo product yako inakaa katika category gani. Alafu kuna condition. Condition hapa sasa unajaza ni new ama ni used ama ni refurbished. Refurbished ni zile ambazo zimetumika and then tunabadilisha. Ni kama ni simu ilikuwa ni used, sasa tunabadilisha, tunaweka makava ya mapya nini, inaonekana mpya lakini ni used, ndio maana ya refurbished. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajaza, unaandika pale. Kwa hiyo mtu anachagua product akijua kabisa kwamba hii ni used, hamna longolongo, hamna mambo ya kwanza kuambia kwa nini ni used au mpya. Kashaingia katika Sokoni Kwetu, ameangalia pale, amegundua kabisa kwamba hii ni used. Kwa hiyo akifanya maamuzi, amefanya maamuzi ya kununua kitu ambacho anakijua kabisa kama ni used. Na kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi ni sehemu ya mwisho kabisa ambayo imeandikwa select stock availability. Je, hicho kitu ambacho unakiuza bado kipo kwenye stock ama kimeisha? Kama bado kipo kwenye stock, wewe unajaza kabisa kwamba bado kipo in stock, na kama haipo unachagua out of stock. Sometimes unaweza ukaweka kitu afu kikakuishia. Kwa hiyo unakuja katika ile product unafanya edit, kwa sababu unaweza ukaedit, uka update, una edit afu una update pale, unaingia katika zile posti zako ambazo umeziposti, product zako, unaenda unasema na hii ni out of stock. Kwa hiyo mtu akiingia katika application kule anajua kabisa kwamba hizi TV ndio ziliuzwa na hii store ya Snashtz store, lakini sasa hivi zipo out of stock. Baada ya pale kuna sehemu chini, baada ya sehemu ya orders kuna sehemu imeandikwa messages. Hapo mna chat na watu, wale watu ambao ni customer wako unaweza ukachat nao, mkachati vizuri kabisa kwamba bana, mimi nataka hivi, ama maelekezo akakupa, labda bana mimi nataka hiyo TV ndio, lakini je, hakuna model fulani nini. Unaweza kuwa umeweka model fulani lakini mtu akawa anataka ndio kununua TV kwako, lakini anataka model fulani ambayo haujaiposti bado. Mkachati vizuri, mkaelekezana, akakwambia bana hauna Hisense? Ah, Hisense nazo. Mimi bana nataka TCL, mimi nataka Sony, nataka LG. Kwa hiyo mkachati vizuri kabisa. Baada pale kuna sehemu ya setting. Hiyo sehemu ya setting juu kuna language, sehemu ya kubadilisha lugha. Lugha ziko tatu vile vile, Kiingereza, Turkish na Chinese. Alafu kuna sehemu ya feedback, unatoa feedback zako, umeonaje application. Kuna customer app. Customer app ni hii ambayo inakupeleka sasa kwenye Sokoni Kwetu. Kwa hiyo hapa ukiingia katika customer app unaingia katika ile application ya wateja. Kwa hiyo itakupeleka kule kule kwenye Play Store ama App Store kwa ajili ya kudownload ile application ya customer app. Kama kuna tatizo, kuna sehemu ya kuripoti, utaripoti tatizo lako, kuna report problem, utasema bana mimi ndio application natumia, labda kuna kitu fulani hakifanyi. Na uzuri ni kwamba developers wa hii application wa Tanzania. Kwa hiyo usiogope sana, unaweza ukaandika tu kwa Kiswahili, bana ndio kuna kitu fulani mimi hakifanyi kazi, kwa wao watakujibu au wao watalifanyia kazi swala lako. Kuna sehemu ya return policy, kuna privacy policy, kuna terms of use, kuna sehemu ya log out na about us. About us utapata maelezo kwa kina kabisa kuhusiana na Sokoni Kwetu application yake ya Vendor. Na chini kabisa kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp. Hapo ukiingia moja kwa moja na kupeleka katika mitandao ya kijamii ya Sokoni Kwetu. Kwa hiyo ukienda kule utaona vitu vingi sana ambavyo vinawahusu. Bana, hii application imekaa poa sana. Na kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi, nimependa zaidi hii application ya Vendor kwa sababu ni rahisi sana kutumia. Yani iko simple sana. Wewe ukiingia tu hapa unajaza tu vitu vyako, product yako nini. Na pia nimependa zaidi kuona jinsi gani ambavyo inakupa maelezo ya kila kitu, product zako ambazo ziko katika process, ambazo zipo katika route, ambazo tayari umedeliver. Wewe mwenyewe unajipimia biashara yako kwamba mimi siku ya Ijumaa labda nimeuza sana, au mimi siku yangu ya kuuza sana ni Jumamosi. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, okay, Jumamosi mimi ndo nauza sana. Kwa nini? Jumamosi kwa sababu watu wengi wako nyumbani, watu wengi wanatumia application. Okay. Kwa hiyo kumbe mimi ni invest nguvu nyingi sana weekend. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia ni jinsi gani ambavyo unaikuza biashara yako. Nimependa sana application ya Sokoni Kwetu, imekaa poa sana. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa, na asante sana kwa kukaa na mimi. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile, tunasema tech in Swahili. Bana, nenda kwenye Play Store sasa hivi ama nenda kwenye App Store ka download application ya Sokoni Kwetu. Kama unataka kununua product, basi utaenda pale utanunua product yako, unaangalia kitu gani ambacho unakitaka. Unataka TV, unataka laptop, unataka simu, unataka nguo, unataka viatu. Sometimes kuna watu wana vitu vyao used wamevishika ambavyo ni vikali kinoma noma. Basi nenda kwenye application ya Sokoni Kwetu, angalia pale, chagua kitu ambacho unakitaka, weka oda yako, Place order request, basi utaletewa mzigo wako vizuri kabisa. Bana, asante sana kwa Sokoni Kwetu, wametisha kinoma noma. Mimi naitwa Snash, behind the camera naitwa Fadhili Team Mapicha, kwenye Instagram ni official_team mapicha. Bana, asante sana.